Usitishwe na mtu kuwa nabii. Eh? Kwani hamna nabii wa shetani? Kwani hao hapo sema nabii wa uongo? Kinywa kinachohubiri uongo, ubatizo wa uongo, wote hawa si manabii wa uongo? Huo ubatizo wa kikombe si waongo? Kuombea watu kwa pesa si waongo? Eh? Vya wenye pesa kiasi fulani wakapa, hawa wote si waongo? Hivi nani amewaloga nyie people watu? Eh? Mna macho na masikio hamuelewi? Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 34 mstari ule wa 29 hadi wa 34. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutajifunza maana ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Na tutajifunza pia ni namna gani upako unapatikana. Na tutajifunza kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana inawezekana unaomba kumbe unatafuta uso wa shetani. Lakini hakuna anayempenda shetani. Na Biblia inasema mtafute Mungu kwa bidii utamwona. Lakini hapo hapo unaweza ukamtafuta Mungu kwa bidii kwa kukutana na miungu. Inahitaji pia hekima na akili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mmoja awe na upako. Sasa nikisema upako si kwa ajili ya kuhubiri. Kila mtu hapo yuko na upako. Lakini mimi sijui una upako gani. Lakini nitakaofundisha utaelewa. Ni wakati wa kuhakikisha wachawi hawapumui mbele yako tena. Mimi nakwambia, Bwana Yesu asifiwe. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wa Israeli walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Haruni na wakuu wote na wakusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa. Naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuhusu mtumishi wa Mungu Musa. Lakini sio kujifunza, tunataka na kwako ikiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumwona Mungu, mtafute kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Musa alikuwa anakwenda mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unapomsogelea Mungu, kawaida kuna nguvu inashuka juu yako. Umenielewa jamani? Sasa watu walizoea kumwona Musa kama alivyokuwa. Na leo katika ibada hii kuna watu ambao watakushangaa kwa jinsi walikuzoea na umaskini au na magonjwa. Kuna watu watashangaa wanakuona uwezaje kusoma, sasa utasoma. Kuna watu ambao watakushangaa uwezaje kufanya biashara, sasa utafanya kubwa. Kwa sababu umesogea katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli wakamwogopa Musa, mtu ambao walikuwa naye siku zote. Musa alipokwenda kwa Mungu, Mungu akashusha upako juu yake, wakamwona anang'aa, wakaanza kumwogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa jamani, tunaelewana? Lakini naposema kuogopa ni kwamba wana wa Israeli walikuwa na vitu vichafu, labda walikuwa na miungu, wengine walikuwa labda washirikina. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema huyu sio Musa tuliyemzoea, wakaanza kukimbia.
Ni kwa sababu ya upako wa Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Zile nguvu za Mungu zilikuwa juu ya Musa, ambazo zile nguvu Mungu alimshushia Musa zikawasaidia hao wana wa Israeli. Na nielewa jamani, watoto wa Mungu. Lakini naposema upako, si upako wote ni wa Mungu. Kuna upako wa majini, kuna upako wa mapepo, kuna upako wa mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na upako. Mmenielewa watoto wa Mungu? Hata alipokuja kujitambulisha alisema mimi ndiye mwana. Tazama wale wahubiri wenu akasema huyu vipi, huyu vipi? Nachokuambia pale palipishana nguvu za upako. Ni kama leo hii wewe umekuja hapa, toka umefika, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajua umefika kwa Hebroni, umeshaombewa. Napokuombea kuna upako unakuwa juu yako wewe. Sasa ule upako, sikiliza nikufundishe. Ule upako, tunarudi kwenye habari ya Musa. Wako wachawi watakuogopa kama wana wa Israeli walivyomwogopa Musa. Uko umaskini utawakuogopa. Ndio maana utashikia Mungu kwamba huyu bwana vipi, huyu mchawi? Wewe usiogope kuitwa mchawi. Ina maana kwamba shangilia, ule mwanga umemulika, ameshakuona wewe. Tunaelewana jamani? Japo kuna wachawi kweli, hatukatai. Umesikia? Usione habari ya kuhubiriwa. Wahubiri wengi kwanza wana upako wa kichawi. Na upako wa kichawi wanaogopa upako wa Mungu. Na upako wa kishetani lazima kununua. Ndio maana unasikia maombi, una shilingi ngapi wewe njoo mbele, wana kesi gani? Hao wote ni upako wa shetani. Kwa sababu Mungu anasema kwenye neno lako, nimekupa bure, toa bure. Sasa upako wa kishetani lazima ununue. Unajua unawezekana unaenda kwa mganga, ni upako unatafuta wa biashara wewe. Unaenda kurukaruka juu ya makaburi, unatafuta upako wa makaburini wewe. Usione hapa mlivyo wote hapa mna aina ya upako, lakini sio upako wote wa Mungu. Wale wana wa Israeli kulikuwa kuna upako ambao uko juu yao. Kwa hiyo ilibidi Musa Mungu akampaka upako Musa. Wana wa Israeli wakabadilika. Kumbuka hata enzi ya Farao naye alikuwa na upako wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna upako zaidi ya Bwana Yesu na Mungu wa mbinguni. Nataka nikutie moyo. Yawezekana kuna mahali umefika umekata tamaa, uko upako wa kukuvusha. Wana wa Israeli wakavuka. Sikiliza, ile bahari ya Shamu ni upako ulikuwa juu ya Musa ule, ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sijui una upako gani wewe, jinsi ulivyo. Labda nirudie, upako ni aina ya nguvu ambayo inatoka kwa Mungu au miungu au mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaweza ikakuendesha ile nguvu itakavyo yenyewe. Musa walimzoea kumuona kama alivyo, lakini Musa alipotafuta uso wa Mungu, Mungu akambadilisha. Wale wana wa Israeli walikuwa na vitu vya ajabu, wakasema huyu vipi tena? Wakamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata na wewe umekaa mahali yuko Mungu, mimi nakwambia Bwana Yesu asifiwe, kama kuna mabaya yatakimbia. Unaweza ukashangaa jirani ya kusalimi tena na nuna, mwambie nimekujua wewe. Haleluya. Yawezekana ni ndugu wanaanza kukataa, mwambie kumbe tena wewe unatakiwa ushangilie, sio unune, ujue kimekula kwake. Unajua maranda siku zote yasogee karibu na moto. Upako wa shetani ukikutana na upako wa Mungu yanaungua. Unakumbuka yule mtu alikuwa na mapepo, ule ni upako wa shetani. Una nini na wewe? Bado muda wetu tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uliondoka. Na ukufundisha, nataka uelewe. Sasa unaweza kuwa una upako wa umaskini, ndio maana unakuwa maskini. Una upako wa kutokuolewa, ndio maana huolewi, japo kupewa hicho kitu. Una upako wa kutokupandishwa cheo. Wewe usione wachawi, watu wengi wanaenda kutafuta nguvu za kupewa vyeo kwa makaburi, ni upako ule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uvunjike na nitavunja yoyote ambaye amekufanyia. Mimi nataka upako wa Mungu unang'aa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa hata una biashara yako, unapika mandazi lakini hauna upako wa mandazi, yataoza. Yatafanyaje? Sasa Mungu akasema na Musa, akamtia ule moto.
Wakaanza kuona hey, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli waliomkubali Musa, ule upako ukawasaidia, wakaishi, wakavuka, wakafika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imekuwa ni kinyume siku hizi. Lazima niwaambie, kuna upako pia wa kuhubiri ukweli, kuna upako wa kuhubiri uongo. Wa uongo si wa Mungu, inachanganya uongo na kweli. Sio huyu Mungu abadiliki jamani, ni yeye yule jana na hata milele. Hii injili imeharibika sana. Sasa ukisema injili imeharibika, wanasema huyu anasema nini? Nitawaambia ukweli, nina upako wa kusema kweli, nina nguvu ya kukukomboa wewe ambaye Mungu ameweka, kwa sababu wewe ni mali ya Mungu na mali ya shetani lazima ipigwe ikuachilie. Sasa unafikiri watanipenda? Eh? Mtu anakuchukia hata hakujui. Anakuona kwenye YouTube tu anasikia ana madudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ana nini? Anasikia jina la kanisa tu, upako. Sasa kama ni upako ule wa kivyao vyao wanapendana, wanaonana ni, unajua ufalme ufiti nini? Kama ni wa shetani, wale una shilingi ngapi? Una 100,000. Wale watapenda. Sasa lazima ujue upako. Mimi nataka upako wako, kwa sababu sio kwa ajili ya kuhubiri tu. Wewe una upako wa kuwa engineer, una upako wa kufanya kilimo, una upako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni mwimbaji, huna upako, mwimba kwaya huna upako, unapiga kelele, watu hawasikii. Lazima utafute uso wa Mungu upate upako. Bwana Yesu asifiwe. Na upako wa mtu unajulikana kwa jina lake. Elia alikuwa na upako wake. Siku utasikia kuna maelia kweli. Hawajamkuta yule Elia. Hao Elia gani wanachukua hela? Elia gani wanajiita wao ni Mungu? Achana na hizi takataka hizi. Yesu anakuja. Ule upako wake unapokutana naye kama ulivyokuwa juu ya Musa, ndio utakunyenyua upako wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukawa na upako wa kuwa mpinga Kristo, hutaki kuokoka wewe. Lakini wamedanganya. Na hata kama wamedanganya, sasa wajue ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunachotaka kwamba shetani apate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Sasa Mungu ameumba mwanadamu ambaye katawale dunia. Si kuna upako wa kutawala, kuna upako wa kumiliki. Angalia, unamilikiwa tu. Tena waliomkimbilia Mungu wanatakiwa vichwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anatafuta uongozi anaenda makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Si mmesikia hata kwenye maduka yanamwagwa maji ya maiti. Wengine wanageukia kinyume nyume kimakalio. Unaekea upako wa shetani wewe unuke, umrudie. Na kuambia wataisoma namba. Unaweza. Unajua shetani anajua utakuwa nani baada ya miaka fulani. Ni kama vile majini maramli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawezi kujua vyote vyote kama Mwenyezi Mungu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakufundisha, lakini usiogope. Nataka kazi ifanyike kwako. Kwa jina la Yesu mapepo yatatoka, ya lazima yatoke. Kwa jina la Yesu utakuwa na pesa, lazima uwe na pesa. Kwa jina la Yesu lazima niwe namba bora darasani, lazima iwe. Kwa jina la Yesu lazima upako wa utakatifu. Sasa unaweza kuwa na upako wa dhambi, wewe ni dhambi tu, hata ufanyaje na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwekea upako wa kuchukiwa. Anaofanya nani? Shetani. Unajua wachawi wakiruka usiku wanafanya nini? Wanamwagaga upako yao kwenye bati kaka. Wewe nimekuambia mwana wa Mungu asogee kwenye nyumba yako, wakatike katika jina la Yesu. Au unawapenda? Mnawapenda, ndio maana wengine mmeweka mifupa. Mfupa sijui wa ng'ombe juu ya dari, itakusaidia nini? Sasa huo ni upako wa shetani. Ukiwa na upako wa shetani utarudi kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Unajua shetani anacheza na maisha yetu. Shetani hana utajiri ulionao wewe. Lakini ni ile kusema kupindisha neno na kwenda uongo, halafu Mungu ni mwenye haki. Shetani anamwambia, si unaona wakusikiliza, nipe nafasi mimi. Mungu anamwachia.
Ametuma watumishi wengine wamekuwa na mandege, amewapa vitu. Unatuambia nini Mungu wewe? Ole wao, Mungu atabaki kuwa Mungu. Mimi ninachokuambia hivi, ushangagi Hebron akisema kinatokea. Ni upako wa Hebron huo ulipewa na Mungu. Hata kuna watu wanasubiri Hebron anasema nini katika nchi, katika dunia, na kinatimia, ni upako ule. Wengine wanasema uongo, uongo, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Lakini namna kutafuta upako, magoti, ingia magotini, omba, soma neno, funga. Haviji hivi hivi. Hata wale wa shetani wanaingia gharama, tena wanaua watu, wanaua hata familia zao, wanalala na manyoka. Nyie mnaona wanatembea, kumbe shetani amewapulizia. Hiyo isikutishe, ni takataka. Yuko Mungu, hata ufalme wao utaharibika, na umeharibika sana. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Sasa sijui una upako gani? Umefuga majini, una upako wa majini wewe. Vipi? Hiyo siri yako. Unaweza ukawa na upako wa magonjwa tu wewe. Haishi kija hili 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 hili. Nani ameweka? Tafuta uso wa Mungu. Upako wa Mungu ukisogea, vinaungua vyote, vinateketea. Tunaelewana watoto wa Mungu? Sasa upako wa kishetani una masharti. Tembea njia panda usiku uchi, si mnajua? Unashangaa mtu amenunua kagari, amenunua ka Suzuki, amenunua ka Toyo. Kumbe ka upako kanani? Sasa siku vikiporomoka vinaisha na bado wanamla nyama. Kwa nini usikimbilie kwa Yesu? Na huyu Yesu watu walishachoka, maana hii jina la Yesu kwa asilimia kubwa linatumiwa kwa kutafutia pesa. Iweje Yesu yeye ana upako wa pesa? Kanisa leo linafanya mchango, ni sio upako wa Mungu. Umekuja kwa Yesu, yeye ataachia upako wa pesa, upako wa madola, wa mayuro. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona upako wa kupokea koini koini tu, ni hela pia, au sio? Unajua, nikwambie, kiasi cha pesa kinachoingia kwako ndivyo ilivyo imani na upako ulio juu yako, saizi yako. Unanielewa jamani? Sasa ukipewa milioni 600 wakati upako wako unajua kushika 60,000 tu, utakufa wewe. Utaacha hata kusalimia watu wewe. Utaanza kutukana watu au unafunga, unasema fungeni maduka, mimi na hela nitawalipa nyie. Hujaonaga vitu kama hivyo jamani? Hujaona? Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanamcheka, sema Hebron, tamwangalia atafika wapi huyu? Yesu achangishi kanisa pesa. Tuangalie hiyo kazi ya kanisa yake itaendaje. Kwani kazi ni ya kwangu? Haya maua ni ya nani? Yana upako wa kutunzwa. Je, mimi si zaidi? Hakuna mchango mpaka Yesu aje katika kanisa hili. Lazima atofautishe shetani. Kazi ya Mungu ikishaanza michango, shetani anakuja kwenye jengo. Na Mungu ni wa haki, hahusiki na hapo hata mko kuna Mungu. Lazima muelewe. Huyu yukoje huyu? Mnichukie tu mimi na upako wa kweli, upako waliosimamia alivyotaka Mungu. Na sibadiliki, nimewaambia, yani hiyo hapana. Ni bora nife kabisa mimi kuliko kubadilika kwa Yesu. Kuliko kumwombea mtu kwa pesa, bora nife, lakini bahati mbaya sifi. Huo ni upako ndio mimi nataka kwako. Wewe ambaye ni mtoto wa Hebron, lazima katika jina la Yesu kakuvushe. Lakini lazima tuondoe upako za ajabu ajabu. Wewe unaambiwa usiabudu sanamu, unaenda kuomba sanamu. Upako wa kisanamu utakufuata kuwa magogo magogo. Vipi? Aina za upako ziko nyingi. Kuna watu ili apendwe atachoma udi. Jamani, upendo unatengenezwa na hii kitu inatoa harufu hii ya ubani. Unataka majini eh? Sasa majini unajua hivi usitake kuona hata sura ya jini. Maana majini Yaani Mungu amewaficha wanadamu. Ungeona kwa kichwa hivi, mimi nakwambia wanadamu kwa macho yako, mimi nakwambia, yaani ungekimbia hata chini ya kichaka. Chini ya nini? Na bado kichaka kina miba utatoka. Lakini mnayafuga, jamani, mna hapa na pumba, nyie vipi? Yaani mwanadamu angefunguliwa macho alione jini. Ai. Unaweza akili hata zikaondoka. Zikafanyaje? Kwa sababu si level ya kitu chako ukiona. Sasa unakuta mtu anafuga chui, ana upako wa kuwa na chui na kupanda usiku chui. Huyo huyo huyo. Wanatesa wanyama wetu wajinga hawa. Sema amen. Fisi inapandwa, inalia uu. Wako wapi waombaji waikoboe fisi ende porini kashinde? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta kanisa ni mchungaji ana nyoka ndio upako wake. Hasa wenye kutumia nyoka wanafanyaga hivi. Wanaanguka. Ungejua ungeona, acha nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipata upako, alifika. Na kabla ya kufika akamwachia Joshua. Ikaenda upako ule ule. Ni kazi zako, nini kiko, nguvu gani iko juu yake? Kuna upako gani unaokutoa kwa Mungu kupeleke jehanamu? Labda uliukubali. Au umebaki na masalia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Unaweza kusikia pokea upako, kumbe ni mchawi, na nyinyi mtapokea. Wengine nasikia watu wameokoka, lakini sala ya toba hakuu, mambo yote yanakwe. Hapa ni utakatifu na ukweli ukusaidie. Haina maana wewe kupoteza muda wako kanisani unadanganywa alafu hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Utaliwa mafungu ya 10 utatoa na hayaneni kwa sababu hakuna upako. Utatoa sadaka, toa ndugu, toa ndugu ulicho. Raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu. Hawa ni upako wa chuma ulete. Mara moja umeamka kwenye kiti, si umeenda kumtolea. Sasa iko namna ya kuwachuna watu. Kama umekuja na 4,000 raundi 4 utaitoa yote. Cha. Unajua na Mungu naye ana bajeti zake kwa watoto wake jamani. Haleluya. Anasema nini hapo? Ndio Mungu anafurahi uelewe. Mambo mengine ni kwa mifano yamefichwa usipate kuelewa. Itasoma Bwana atabariki uingiapo, Bwana atabariki utokapo. Angalia ubatizo ulionao ni upako wa mbinguni wa huku. Mapepo yatakuacha, majini yatakuacha. Hata kama ni mtumishi, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni askofu, Biblia inasema watakuja watatumia jina langu. Mimi siko tayari nione hata walioko ambao waelewi. Wako wanajua, lakini wengi sasa hivi wanaogopa kutoka kwa sababu ya nini? Tonge, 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 nitapata wapi mshahara? Yeah. Haleluya. Unafikiri hawajui? Tumbo linaua. Tonge hili. Tonge, sema nini? Sasa sijui ni la muogo au la nini? Sijui la mtama au mtama na mlenda. Watu wanajua ukweli lakini wanafikiria nikiondoka sasa kwa upako wa kishetani nitaishije? Angalia Musa alitoka kwa mfalme na akarudi. Hata mimi nilipoambiwa acha kazi hii ondoka, nakwambia watu walinishangaa. Ndio maana Musa walikuwa wanamjua na kata mtama na piga nini. Sasa alivyorudi amekuja amebadilika. Wengine marafiki, ni upako ule waliuona. Lakini sasa wamekubali. Na wengine walikuwa wakiniloga kwa sababu ule upako. Wakaniloga kwa sababu na upako wa Mungu. Unajua wachawi wakishakuloga watakuita Freemason. Sasa Freemason ndio level ya wachawi. Umesikia? Lakini hata Freemason mimi najua wananiloga sana, hata sikohoi. Bali wanapigwa, wanapigwa. Lazima kuwa na jeuri.
Mimi nikwambia hakuna mchawi ananiweza, hakuna shetani ananiweza, hakuna miungu anayeniweza. Sasa unaogopa nini? Twende mbele. Moyo wako ureje. Kama ni vita, yuko Mungu wa vita ambaye na upako wake. Kama ni Mungu afufuaye, upako wake wa kufufua upo kwako. Ni Mungu wa kubariki, anakubariki. Tatizo ni mtu anafunguliwa, anarudi tena kwenye maupako ya kipepo. Mungu anaondoka. Angalia Elisha na Eliya. Ule upako wa Eliya ulishuka kwa Elisha. Si aliendelea? Ni nguvu. Sasa wengine hapo wakaenda kutafutaga dawa za mapenzi kupendwa. My friend, hiyo ndoo yako umeingia ni makofi, utatandikwa. Hakuna maelewano. Jamani vipi? Sijui mmelishana limbwata, mnalishana nyama za ajabu ajabu. Nyie wanawake, si wote. Na nyie mkilishwa nyama na wanaume zikawekwa maajabu ajabu. Anipende, anione. Umelaaniwa wewe. Unajua mtu anayekulisha kitu hicho kwa mikono ni kinyesi. Mambo. Shati kanisa limekosa. Sema ukweli. Tutaki. Unaona tu kibao kimebandikwa, naenda kwa mganga fulani mkali, wanatafuta upako wa kigiza, wa kinini? Kwa hiyo kila mwenye irizi, kila mchawi ana upako wa shetani. Kama ni maduka ni nini, sijui biashara ni nani ya shetani. Sasa na hawa kazi yao ndio wanakuja kufunga za wana wa Mungu ambao hawajakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani kama hujakutana na Mungu anaingia kwako kama atakavyo. Kama mwizi anaingia ndani ya nyumba kwa sababu hakuna mlango uko wazi, anachukua anarudi. Mtu anaenda kwa mganga, azee nataka bwana, nataka nisome sana. Haya, usiku wanawanga, wanaangalia wapi, ndio maana wanapaa, wanakaa na vikao. Si wanaona pale iko nafasi hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakikuta una Bwana Yesu ni moto. Kwanza unawaunguza, unawatandika. Huwezi kushangaa mtu hata labda anakaa nyumba hiyo yuko hapa, ghafla tumepata upako, anaanza kukosa amani na wewe, umemungu. Sasa watu wengi wanataka wakaage kijingajinga, wasibalike kama Musa. Wanataka wasibalike kama nani? Watanionaje? Aje, mimi nione nilivyo tu. Sina upako wa aibu mimi. Sina upako wa kinafiki mimi. Na upako wa kukupenda nikuambie kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema kweli siku zote wanadamu wengi watakuona umechanganyikiwa, kwa sababu kama vile Musa walivyomuona wakamkimbia. Wakafanyaje? Heri yao wamtafutao Mungu kwa bidii, maana watamuona. Na jioni leo nakwenda kuomba kwa ajili yenu. Chochote ambacho ulikuwa ukipati, nataka nikunyanyue ukakipate zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi akishajua, mnajua mchawi naye si anaenda kwenye maombi. Maombi yapi anakwenda? Anaweza atakata kwenye kanisa, mchungaji ni mchawi, hana tofauti na mtu ameenda kwa mganga. Usitishwe na mtu kuwa nabii. Kwani hamna nabii wa shetani? Kwani hao hapo nasema nabii wa uongo. Kinywa kinachohubiri uongo, ubatizo wa uongo, wote hawa sio manabii wa uongo. Huo ubatizo wa kikombe si waongo. Kuombea watu kwa pesa si waongo. Vya wenye pesa kiasi fulani wakapa, hawa wote si waongo. Hivi nani amewaloga nyie people watu? Mna macho, mna masikio, hamuelewi? Bwana Yesu asifiwe. Wataisoma namba, mimi nakwambia. Wapo hata watu na biashara. Wengine hata wajielewi wanatakiwa kuwa na migodi, lakini wamekaa tu kwenye migodi hivi. Wamefanyaje? Na zubaa zubaa tu, unaangalia jinsi ulivyo, una 2000 mfukoni.
Upako uangalie hela unatenda. Upako ndio unaleta kusi na kasi. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa jibu? Linda sana ulicho nacho, asije mwizi akafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una upako wa Mungu, maombi yako si makelele. Kwa sababu hata maombi yanahitaji moto wa kupenya, yanazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkawa mnaombea jambo fulani, lakini unakuta labda ni makanisa 40 tu katika makanisa milioni 7 ndio kuna Mungu. Ndio siku ile watu watalia na kusaga meno. Sikujua, sikujua, sikujua. Na mkwambia kweli utaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upako wa kuishi maisha mazuri, lakini wengi wana upako wa maisha ya kuunganisha. Hujui kesho yake, huna uhakika, huna matumaini. Nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wako si kitu. Hivi niulize, nuru inapokuwepo mbele yako kuna giza? Sasa mbona giza lipo? Halafu na kitu kingine ambacho kinamfanya mwanadamu aache kumtafuta Mungu anapoanza kuwa na matatizo. Au mwingine akishanyanyuka haombi, hasali, hafungi, haji kanisani, hamtolei Mungu hata fungu la 10, anaona it's okay. Aking'atwa, unajua Mungu anakuona ni kama yule mtoto ambaye anampenda baba yake mama yake kwa sababu ameletewa t-shirt. Asipoletewa t-shirt wala amsalimii. Lakini watoto wengine mzazi amekuja nini, wote hii wanafurahi, au sio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo lingine ambalo shetani anawategaga sana watu pale wanapoanza jambo fulani au unaanza mradi, usiku wanapita, wanafanyaje? Halafu sasa wanaanza kutafuta customer, wateja wa kwenda kwa shetani. Wanaanza kuwekea vizuizi katika jambo lako. Sasa wewe umehangaika kanisani na kanisani hujaona, umeona kama ubora kwa waganga. Na kweli makanisa mengi ni kama waganga tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa unachokea hapo, hakuna kitu. Usihangaike na roko bo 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 bo. Ai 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 ai. Mimi kwanza nashangaga sana. Kweli kuna ya kunena kwenye redio, hurika bo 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 bo. Wale 100 wa kwanza wa kutuma milioni milioni, ho Bwana anaenda kwa uongo. Saikolojia kutoa mfukoni mwako. Unakuja, Mungu nimekuja mbele zako, nimekutolea sana, angalia pochi, angalia pochi yangu. Hiyo sadaka ni ibada yako wewe na Mungu, mtu asizoee. Hakuna mtumishi yote anatakiwa kuizoea hela yako. Wewe umemtolea ngapi mama nani? Piga makofi, ametoa 22,000. Piga makofi. Wajinga ndio waliao, wajanja wana kekundu. Karata nyekundu hiyo. Sijui nyeusi, umelamba ni utajua mwenyewe. Unaenda kanisani, umekuja upate kitu. Biashara yako ipite katikati yao. Wewe ombea biashara yako. Ombea elimu yako. Ombea miaka yako. Badala ya kuishi miaka 90 unashangaa 62 umeondoka. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana. Nini kinachelewesha promotion zako? Promotion sio uajiriwe. Hata kuwa na baskeli ni promotion inakuja. Hata kubeba mtoto mimba ni promotion inakuja. Hata kuolewa ni promotion nyingine inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewa? Napenda pesa. Mwambie Mungu akutengeneze moyo wako basi kwanza. Ukipata milioni 100 usipige kelele. Vipi jamani? Unatulia kama una buku. Unaweza? Elfu, niseme elfu, si ndio? Mimi nakwambia pata milioni 100. Nilishimu ni nini?
Sijui kama ni kijana unasikia Subaru. Anaongeza na exhaust huko zipige kelele isumbue watu tu. Mpokee Yesu kwa furaha, na ukimaliza na yeye kuna sherehe. Tutavalishwa taji tukimaliza kazi. Sasa unafikiri ni nini? Itakuwa sherehe. Lakini haki zako za msingi ziko wapi? Upako gani unao? Umewekewa mikono na watu wangapi? Wako ambao ile kwanza kuwekea mkono hivi, yeye mkono wake ni jini. Atakwambia mambo yote, sema kweli anaitwa nani? Mungu ameniona. Mungu amekuona, kumbe jini. Bwana Yesu asifiwe. Ziko aina nyingi za upako. Unaweza ukawa na upako wewe unapenda kuvaa tu nguo moja imetoboka toboka. Unaweza ukawa una upako hutaki kwenda kuoga wewe. Unaweza kuwa una upako ambao uko juu yako, una pesa lakini huwezi kununua hata chakula cha 4,000 hotelini. Hela zako zinakutesa. Lazima ukatafute cha 200, 300. Na utakufa utaziacha hapo, watakula wenzako. Sasa huu ni upako wa kishetani shetani. Alisema nyie watoto wa nani? Mimi nakwambia fika mahali mpaka unaogopa kuvaa gauni ya 40,000. Upako wako uko kwenye gauni la 2,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Halafu kwa nini wanadamu wanajiona wafai wakati Mungu anakuona umefaa? Ndio maana amekuumba. Kuna vitu vya kwako vimeibiwa, mimi nataka ule upako wako uje, na wakati nakuombea ukanyanyuke na usitoke tena. Nataka kama walivyomuona Musa sio yule, na wewe wakuone sasa sio yule. Na kwenda kuomba kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wakuwa kichaa, wewe ni kuanguka tu, wataona unasimama, unakwenda, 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 unadunda. Wewe ujengaji, wanaona unajenga, unajenga, imekuwaje? Sasa walikuweza miaka mingi, unapojenga wanasema mchawi huyu, mwambie nimewajua nyie ndio wenyewe mmenishindwaga. Tunaelewa jamani? Unafungua tu biashara inaanza hii kana nani kana finya mimi hehe, au ndo nawataka. Nawataka wanaokusumbua. Sikutumwa kucheka. Mimi nakwambia hata kama ni mjomba wangu anatumia jujus, asemi sina urafiki. Mnajifanya mjui jujus nyie. Mnajifanya mjui jamaa zangu. Kwanza wengine mpaka hata virizi mmefunga kiunoni. Wachana na hiyo mambo. Zamani umekosa, rejea kwa Mungu. Tumeelewana? Neno la Mungu ni chakula cha uzima kwako. Lina upako. Lakini inaweza ikawa unasomewa neno lina upako, lina vitu vingine vya kukuharibu. Mimi na imani yangu. Najua nashangaa watu wengine wanasema mimi sitaki muujiza, wanafuata miujiza. Hivi unajua hata kupumua ni muujiza? Kuishi sio miujiza. Sasa hao wanaenda kwa wachawi wafuate miujiza. Tena ile mibaya wanalala wengine na nyoka. Yuko jamaa mmoja alienda mahali fulani Mtwara, anatafuta pesa. Sasa akaambiwa, akaletewa linyoka likubwa ili uwe tajiri. Linamfanyia kichwa papa yu yu yu. Anapenda hela huyo jamaa, yaacha. Afanyaje? Na wajapa upako wa kutokuwa nao, ukishika zinaondoka. Unajua unaweza kuwa hata ni mfanya biashara dukani, unauza, unatoa chenji. Ngoja niwaambie, niwafundishe, pesa zako zote sema Mungu nazikomoa na kuzitakasa, haziibiwi na mchawi hapa, hata nikimpa chenji. Akishazika tu zinakata, alafu yeye ndiye anapaa. Ina maana ameua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una nyota, nyota imezimwa na upako wa adui. Kwa nini amepata nafasi hiyo? Tunaingia kutubu na zikarejea, ukashike mara zote, na zaidi ulinde sana. Kuna watu hata maofisini wanatakiwa kupata vitu vikubwa zaidi sana kwenye makampuni, wengine kuwa na makampuni, lakini upako wa kuwa na kampuni hana. Ameachiwa upako wa kuwa na kibanda.
Na hata wa kibanda ni kwa neema wanataka wauchukue. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa unapojazwa upako, wivu utanyanyuka. Umesikia? Sasa wivu ukinyanyuka usikutikise. Wewe sema ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Sasa unanyanyuliwa, wengine watakaki unyanyuke, wanataka ubakiki na shida tu. Wengine wanataka ubaki na pale pale ulivyokuwepo. Yaani mwanadamu ni wa ajabu sana. Mimi nakwambia ukiwa tu maskini na shida hawasemi kitu. Sasa ukibadilika unaweza kubadilisha hata shati mbili kwa siku mbili, shida. Unaweza takula sijui nini, mlenda na ugali wakati hata ulikuwa upati vimaneno. Ukilala njaa ndio furaha yao. Ndio nini? Huna kazi, namuona siku hizi amka asubuhi aenda kazi arudi jioni narudi na mfuko hapo kwa mke wake. Wewe ulitaka kuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Upako wa wivu, upako wa fitina inaondoa nuru ya Mungu. Inaondoa njia za Mungu. Mimi nakwambia vimepandwa, vimewekwa kwako. Mimi nakwambia leo sasa hivi dakika chache nakwenda kufanya maombi. Kama ni duka jaza mali, kama ni kibanda jaza mali, kama ni mandazi pika mengi sana, kama ni hardware jaza mali. Wateja wanakwenda kuja usiofikiria. Kama ni mashamba panda, kama ni ofisini wewe nenda. Huu upako unaenda kufanya jambo. Watakuuliza sio umefanyaje, umeenda wapi? Umeenda wapi? Ndio zao. Kwa sababu wanajua Mungu hana nini. Ukipata jambo kubwa, asiye nani amemsaidia ndugu yake nini huku wizarani? Wamesahau yuko Mwokozi. Wamesahau yuko. Wengine wakasema, huyu Hebron ana wafadhili nje huyu. Mimi mfadhili wangu Bwana Yesu. Umeelewa? Njooni kwangu wenye mizigo yote nitaiondoa. Haiondoki. Unaomba, unafunga, unabaki kama kirokole, suruali umefungia hapa. Nifanyaje? Unajua unapotafuta uso wa Mungu mabaya yanaondoka. Lakini unakuta unaomba sana ndio mabaya yanaendelea. Kama uko kwenye ufalme wa shetani ukiwa naomba katika ulimwengu wa roho, ina maana unazidi kujichochea kujazwa yale manguvu ya kutesa. Jamani, tunaelewa na umeelewa? Lakini ukiwa kwa Mungu unavyoomba sana, mimi nakwambia ndipo unazidi kuwa moto. Yaani kunakuwa kwepesi, kunakuwa kwepesi, kunakuwa kwepesi. Sasa nikisema uombe, sio ukapige makelele barabarani, ninaomba kwenye barabara, ninafungua. My friend, acha njaa zako na kugonga ofisini kwa watu. Siondoki bila sadaka, imeandikwa. Mwambie peleka huko. Sumbua sumbua watu tu hapa. Kama ni Yesu amemtuma, anamwendelea njia. Simama imara. Fundisha habari ya kumtafuta Mungu. Mungu anasema atabariki kazi za mikono yako. Uko upako wa kubariki kazi ya mikono yako, au uko ya mfilisi, au uko ya chuma chuma, au ya kukata tamaa, au uko ya hofu. Usione hata kwenye nyumba zenu wachawi wanaingia, kwa sababu wanaingia hata kwa njia ya ukuta, wanachafua na wanafukuza hata wateja wenu. Sasa ole wake. Sasa unaponyanyuka watakwambia, huyu vipi huyu? Mchawi tu lazima huyu. Hivi na maana Yesu aliponyanyuka, si walimuita mchawi tu. Sasa isikutishe. Wakikwambia shangilia, unasema nimekujua, kumbe wewe ulikuwa una kitu. Achana na yule mama, achana na yule baba Mombasa sana. Nimekujua. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua, na kuomba Bwana uniondolee nguvu yoyote kinyume na wewe zako wewe katika maisha yangu, rohoni na mwilini, zinazofunga, zinazonitawala, zilizoharibu eneo lolote, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uzee, iwe kwenye ujana, iwe kwenye utumishi.
Upako wowote ambao sio nguvu zako Mungu, ziwe za majini, za mizimu, za kutupiwa, za waganga, zote zitoke. Nahitaji kubadilika. Najua ninapobadilika kila kitu changu kitabadilika kwa jinsi ujuavyo wewe, kwa utukufu wako. Baba, naomba nikang'ae, giza lisiwepo tena. Nguvu zote ambazo zilikuwepo juu yangu, hata kwenye vitu vyangu, iwe mwisho sasa, jioni ya leo na hata milele. Najua kuwa nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata kwenye kazi zangu zitakuwa zina nguvu. Kusoma kwangu hata na utajiri utakuwa una nguvu. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri, lakini siuoni utajiri. Naomba Baba ukanifungulie